Wanawake tena
Ni jeshi kubwa, hatuogopi polisi, hatuogopi mabomu, na Ikulu tunaingia
kama tulivyoingia. Amen.
Tunawachomoa watoke bungeni, hatuwatambui, wanakili wao, tunaomba watoke, tutendewe haki, katiba ifuatwe, katiba ifuatwe, isikanyagwe.
Tuna hoja mbili kuu. Hoja ya kwanza, tunapinga mfumo mzima wa bunge ambao unaendeshwa na Ndugai pamoja na naibu wake Spika Dr. Tulia Ackson. Sisi wanawake wa mkoa wa Mbeya tumebeba masikitiko makubwa kwa kuona spika anakanyaga katiba, spika anavunja katiba ya nchi, Spika Ndugai analidhalilisha bunge. Chama cha Demokrasia na Maendeleo kilitoka hadharani kuwakataa wabunge 19 kwamba hakikuwapeleka bungeni. Kimetoka hadharani kuongea na waandishi wa habari, nchi nzima inajua, dunia inajua. Lakini cha kushangaza, Ndugai ameendelea kuvunja katiba kwa matakwa yake binafsi, kwa maslahi binafsi, sio kwa nchi. Sisi wanawake wa Mbeya tunasema Ndugai aache kukanyaga katiba, aache kuliharibu bunge, asimamie haki, atende haki. Wale wabunge 19 nao waita yeye, CHADEMA haikupeleka wabunge bungeni. CHADEMA haikufanya kitu chochote kile cha kuhalalisha wale wabunge. CHADEMA haikuwahi kupeleka barua NEC kuwahalalisha wale wabunge. CHADEMA haijapeleka majina bungeni ya wale wabunge walioko bungeni. Tunaomba Mheshimiwa Rais popote alipo, Samia Suluhu Hassan, aliangalie kwa upana swala hili analolisimamia Ndugai kwa maslahi yake binafsi. Achukue hatua stahiki kwa Ndugai kwa sababu anaendelea kudhalilisha bunge, anaendelea kutudhalilisha sisi wanawake. Hiki chama kimejengwa kwa uchungu sana. Kuna wanawake wako magerezani, kuna wanawake wako mahabusu mpaka sasa hivi. Lakini leo hii Ndugai anadiriki kuwakumbatia wabunge ambao hawana chama. Ninaomba mwandishi wa habari, Ndugai afuate utaratibu kama watangulizi wake walivyokuwa wanafanya. Ninakumbuka CUF iliwafuta wanachama wa bunge wake, bunge liliwatoa wale wanachama kwa sababu hawakuwa na chama. Pia chama cha CCM kilimfuta Sophia Simba wanachama, pia bunge likamondolea uhalali wa ubunge wake Sofia. Sasa ni kwa nini CHADEMA anawang'ang'ania watu wasiokuwa na chama? Sisi Tanzania hatuna mgombea binafsi, hatuna mfumo huo kabisa mgombea binafsi. Na uhalali wa mbunge yoyote atakayekuwepo pale bungeni ni lazima awe na chama. CHADEMA hakiwatambui wale wanachama. Tulia Ackson amejaribu kuminya uhuru wa watu bungeni. Kishoa amesimama kwamba yeye ni mbunge asiyekuwa na chama, lakini yeye anamlazimisha kwamba afute kauli. Tunaomba Tulia Ackson, sisi Mbeya ni sehemu ya demokrasia. Sisi Mbeya ni wakarimu, huwa hatupendi kuvuruga vuruga vitu kwa sababu tunatambua unapokuwa unalazimisha kitu ambacho hakiko sahihi ni kuvunja katiba. Asitudhalilishe Mbeya Tulia. Yule ni mtu mzima, aliongea akiwa na akili timamu, na ndio maana yuko pale akasema hana chama. Sasa yeye Tulia Ackson anamwambia afute kauli. Alimdhalilisha yule mwanamke kwa sababu alisema kile ambacho anakijua, kwa sababu anafahamu kwamba CHADEMA iliwafukuza.
Bila ridhaa ya chama. Chama kikapeleka barua katika bunge na kwa spika wa bunge kilipata tamko kutoka kwa chama wa kwamba hawa wabunge hawatambuliwi na chama. Na baada ya hapo chama kilitoa tamko kusema hawa sio wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Kwa namna hiyo, mtu anapovuliwa wanachama kwa katiba ya nchi, ili uwe kiongozi wa siasa, ili uwe mwanasiasa, ni lazima upitie chama chochote cha upinzani.
Kwa hiyo tunashangaa na tunajiuliza ni nini kinaendelea katika taifa letu? Ni nini kinaendelea katika nchi yetu? Chama kimewakataa wabunge, lakini taifa na uongozi wakiongozwa na Ndugai amewashikilia kwa kuwaweka kama ni wabunge. Je, wabunge wao wako kwa tiketi ya chama gani? Sisi CHADEMA tumewakataa. Ndio maana wakina mama tuko hapa tunasema leo, Ndugai, hapo uliposikiliza sauti ya wanawake.
Yes.
Taifa litokaa kimya, Mungu hatonyamaza.
Yes.
Tenda haki kwa Watanzania, tenda haki kwa wanawake wa Tanzania, tenda haki katika taifa hili. Mheshimiwa Ndugai, tunaomba Chama cha Demokrasia na Maendeleo mkoa wa Mbeya wafutilie mbali hawa wabunge 19 ili taifa lipate kukuamini. Ndugu yetu, dada yetu Tulia Ackson, wewe ni mama wa Mbeya, wewe ungekuwa ni mstari wa kwanza kupinga hiki kitu. Taifa linakutegemea, wana Mbeya tunalia, tendeni haki katika hili taifa.
Kitu cha kwanza mwanamke anatakiwa ujitambue. Mwanamke ambaye anaitwa anavutwa vutwa ni yule mwenye hana msimamo. Wale waliitwa kwa sababu hawana msimamo, ndio utakuta hata ndoa zao zinawasumbua. Kwa sababu mwanamke unayeitwa unasema twende huku kwa ajili ya pesa, ujue hata mwanamke kwenye ndoa hawezi kukaa, ataitwa tu nje, ataacha ndoa yake na ataacha watoto. Hao viongozi sisi tuliwachagua, tukiwa sisi ndio wapiga kura. Tuliwachagua, tulilala usiku, tuliamka, lakini wanakuja kutusaliti. Akina Mwakagenda hao wanakuja kutusaliti. Sisi tulilala nje kwa ajili yao, lakini leo wanakuja kutusaliti. Nafasi hiyo wote sio kwamba hatukupata. Sisi tukiwa wanachama wa kawaida pia hata sisi walikuja kutuomba kwamba tuingie katika vyama vyao vya CCM, lakini tulikataa kwa sababu tuna msimamo, tunakipenda chama chetu. Kwa hiyo mimi ningepata hiyo nafasi, mwandishi wa habari, nisingeweza kwenda kwa sababu mimi na msimamo na nakipenda chama changu. Hao walioenda hawana msimamo, alafu hawakipendi chama. Kiujumla ni wasaliti, na kule Dodoma hatuwataki. Hatuwataki kabisa, walienda kwa ajili ya shida, na hizo shida zao zinaenda kuisha, na huo ni umaskini. Tajiri anayetaka utajiri na kuwa katika maisha yake mazuri ndio kama sisi tulioko hapa. Tunajitambua, tuko na wenyekiti, tuko na viongozi wetu hapa. Umewasikia wanavyoongea, ni wanawake ambao wanajitambua, wana msimamo. Wote walifuatwa, walipelekwa hela, walipelekewa hela, walipelekewa nini, lakini walikataa. Wanawake unaoona hapa wote tulishawishiwa.